Haya basi, kwa mara nyingine tena tumerejea. 2020 tulipata muunganiko wa stori kali sana, ile ambayo ilikuwa inamhusu binti moja aliyezaliwa na nguvu za ajabu.
See is clear.
Kipindi hicho katika mataifa hayo kila mtu alikuwa anaishi na naweza kusema ni kama mizimu au ni kama malaika wao. Walikuwa wanaamini malaika wao ni wanyama, wengine walikuwa malaika zao ni nyani, wengine nyoka na wengine kila aina ya takataka. Binti huyu aliyekuwa amezaliwa na hizi nguvu za ajabu, mwenye uwezo wa kuisoma kompas ambayo hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kusoma, basi hatimaye akaanza kuchunguza juu ya kesi fulani ambayo inahusiana na watu wanaofanya kazi za kuiba watoto wadogo. Kumbe kuna jambo anataka kulitengeneza kikubwa kabisa katika nchi nzuri ya Uingereza, enzi hizo Scotland.
Away from home. And I'm looking for
Binti huyu mwisho wa siku stori yake ikafikia panapo tamati kwamba akajikuta sasa ametokea kwenye ule mlango ambao unampeleka kwenye future, yani baadaye. Na bwana mdogo mmoja yeye alijikuta ameingia kwenye mlango unampeleka kwenye past, yani kwenye dunia ya zamani. Wanapishana kwenye mlango mmoja, lakini baadaye wanakuja kukutana.
Great war.
Sasa hivi season hii imerudi tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wake, tunaita Dark Materials Season 2 hii hapa chini ya usimamizi wa Msomali The World Movies Kariakoo. Cha msingi ni kwamba kama mkawakula ili tudondoke na moto wa kutosha kabisa. 2021 mwanzo mwisho ni kikubwa ni uhai pamoja na dua ili mambo yaende safi kabisa. Hii hapa tamu zaidi kuliko chochote unachokifahamu wewe. Dark Material kupitia Msomali The World Movies Kariakoo, mwendelezo wake huu hapa huu.
I think I'm
Yes sir. Hataki kupoteza hata robo, na wakati ule moto unaendelea kuwaka mwanzo mwisho. Hii hapa bwana mdogo ulimwona ndani ya tamthilia inaitwa Letter to the King, barua kwa mfalme. Eh bwana, safari hii humu ndani kuna moto moja hatari.
The greatest war.
Utapenda tu patamu ndani ya Msomali Third Movies haung'oki mtu. Yera. Kama ulikuwa labda unahisi utaipata wapi, ni pale pale ilipotoka mwanzo.